Situation across the country with regard to the demonstrations that have been planned. Where are we with that? I want us to go to Kibra, touch base with our reporter, Jeff Mogire, who is there as he brings us up to speed on the situation there. Good morning, Mogire. Kindly bring us up to speed on what you can see, the feeling in Kibra.
Well, Aseto, the situation here is still calm and people are moving their businesses as usual. The situation is really calm. There was a poster going around last night, Occupy Olympic in Kibera, and we're waiting to see how that pans out because we don't really know what the protesters are going to do about occupying Olympics. This is Olympic stage. Down the stretch is Olympics high school and primary, and all the way down is Gatwick era. And allow me to just talk to some two people or three people from here and tell us what they feel about the situation and what exactly it means for them when they see young people on the streets demonstrating and saying that they want their rights respected, they want the government they put in power to be a respectable government and also a government that is out to work for them. Karibu sana. Anza kwa jina lako na uniambie unahisije kuhusu maandamano ya Gen Z ambayo yanatarajiwa kuendelea leo.
Mimi kwa majina naitwa Steven na nafurahia sana kwa hiyo nini inaendelea, na kwa Mr. President naweza kumwambia aache ujinga na hao wabunge wake, juu hakuna venye unaweza kupitisha vitu zingine na hazikufai. Ninataka kubenefit wewe mwenyewe na sisi tunaumia hapa chini, na hiyo hatutakubali. Hata hapo kwa State House tutakukuta tu bado, hata ukipanga majeshi na tutakuja tu bado. Usijifanye hatuko tu hapo umekaa, tutakutoa, si ndo tulikuweka, unaona. Na the more unaendelea kuumiza wengine, unaua, unafurahia, bado tutakupata tu bado.
Lakini mlikuwa mnataka bill iondolewe. Rais jana akatoa hotuba yake akasema kwamba bill imeondolewa, akatuma barua bungeni kwamba spika wa bunge Moses Wetangula aandae mjadala wa kuondoa bill ya Financial Bill 2024. Si imetosha?
Na bado hawajapitisha, inafaa warudi kwa bunge watoe hiyo bill, na kama bado iko tu hapo mpaka 14 days ndio inaweza pitishwa, unaona, na si hatutaki hivyo, na bado tutarudi kwa barabara akiendelea na hiyo jinga yake, hatakubali na hiyo Kenya anataka kupitisha, unaona. Siku ameweka manguruwe hapo, umejua bunge nimejaza wezi sana, hatutakubali na hiyo tabia.
Thank you so much and nimeshukuru sana kwa maoni yako. Na ni maoni ya wenyeji wa Kibra hapa, baadhi ya wenyeji wa Kibra hapa, and it's all about the demonstrations, and they are saying they are still ready to go on, and we waiting to see how that pans out, because whichever way it goes, it's all about the views of the people and what they think is good for their country. From here in Kibera, and we've done a spot check, not so much activity, but people are going on with their business. The situation is still calm. They say it's always calm until around 11, 12, then we start seeing the Gen Zs, protesters coming out from wherever they are to speak out and to air their grievances and what they want the country to look like tomorrow. From here, I'll let you, Aseto, to continue, but I'll give you a spot check later in another area away from Kibera.
Jeff Mogire coming to us live from Kibra as citizens continue to air their concerns with regard to the bill. We see how that will pan out, including what Jeff has just mentioned, Occupy Olympic. What does that mean? We shall be bringing you up to speed with regard to that. Meanwhile, the National Assembly has approved the deployment